Bwana, hii ni Wasafi Media ikiripoti kutoka makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na leo naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe alipata nafasi nzuri ya kuweza kuzungumza na wakurugenzi wa bodi ya mazao pamoja na viongozi wa vyama vya ushirika, na kubwa zaidi ambalo naibu waziri Hussein Bashe amelizungumza, amewataka wakulima wawe wanalima mazao tofauti tofauti na wasio wanalima mazao kwa mazoea, na kama unalima kahawa basi wakati mwingine tena unalima mahindi. Hivyo ndivyo ilivyo, na hayo ni machache tu leo kwenye W News ya Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonyani.
Angalau awe na mazao, cycle ya mazao matatu mpaka manne kwa mwaka. Kama analima tumbaku, namna gani anapata zao la pili, zao la tatu, zao la nne ambayo yatatupatia fedha. Yupo hapa ndugu Kirenga, nimemuinvite kwenye kikao hiki, na nadhani kikao kingine ambacho mtakuwa mnafanya nitamuomba also Professor Nyange, nitamuomba jamaa wa Dalberg, hawa waweze kuwasaidieni kwenye kutengeneza hizi roadmap kwa kuangalia masoko kwamba okay, mkulima wa korosho tunampa zao la pili, zao gani na soko lake ni lipi? Je, tunahitaji uwekezaji wa wapi? Vitu gani tunataka kuwekeza?
Naitwa Emmanuel Cherahani, mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika Kahama Kaku. Kwanza mimi nipongeze, kikao kilikuwa kizuri sana. Namshukuru sana naibu waziri wa kilimo, lakini namshukuru sana mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika Tanzania Dr. Benson Ndiege kwa maelekezo na hatua ambazo wametoa maelekezo. Sisi tunafurahi kwa sababu tunahitaji ushirika huu kweli uwe wa kibiashara, tufanye kazi kuhakikisha wakulima wetu tunaingia ushindani waweze kufaidika na mazao yao. Na kama mlivyosikia maelekezo ya Mheshimiwa naibu waziri kwamba vyama vikuu vingi vya pamba vina jineri ambazo zimesimama kwa muda mrefu.
Kwa majina ninaitwa Shangwe Manyasi, natokea chama kikuu cha ushirika Pamba Mara. Kwa kweli tutakapokuwa tunaitwa hivi na wakubwa, inaonekana ni jinsi gani na sisi wanavyotujali vyama vya ushirika, na sisi haya tunayofundishwa tutaenda kuwapatia wakulima kule chini walioko ngazi za chini, ili tupate mafanikio mazuri katika kilimo na tuongeze tija katika mazao yetu yale tunayoyapata.
Naitwa Cosmas Mushi, natokea chama cha ushirika KNC 1984 Limited kwenye zao la kahawa. Kikao hiki cha waziri kimetuasa vitu vingi. Kwanza kimetuelekeza namna ya kuzalisha mazao mbalimbali, na kimetutaka pia kuhakikisha kwamba wakulima wasitegemee zao moja tu, wategemee mazao mawili au matatu kwa ajili ya maendeleo.